Asifiwe na wakaribisha nyote katika neno la Mungu, na nimekuwa nikishiriki jambo kuhusu kufa, kufufuka na hata kupaa juu mbinguni kwa Bwana Yesu, na pia nimeshiriki kuhusu nguvu ama uweza wa Mungu uliodhihirika katika Kristo. Na leo tuna neno ambalo tunaweza funga nalo kuhusu mafundisho haya ama mahubiri haya kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo, na nitazungumza jambo kuhusu tulifufuliwa pamoja na Kristo. Tulifufuliwa pamoja na Kristo. Na nitasoma neno katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 6, na Biblia inasema maneno haya: ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya miili na nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Mstari wa 4, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Mstari wa 5, hata wakati tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Na mstari wa 6 unasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ni jambo la maana kwamba Mungu alituhuisha pamoja na Kristo, akatufufua, neno lingine, akatufufua pamoja naye na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ni kweli mtumishi wa Mungu Paulo aliwaandikia Waefeso na akawaeleza kwamba tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi. Tulikuwa watu ambao kiroho tulikuwa tumekufa na tulipata uzima, tulipata uhai wakati Kristo alipokuja na akawa amekufa kwa sababu yetu, na alipofufuka kiroho pia tukaweza kufufuliwa ili tuishi maisha mapya. Wakati wowote ambapo tunafufuliwa na Kristo ama tunahuishwa pamoja na Kristo, ni neno ambalo limetumiwa na mtumishi wa Mungu Paulo kufundisha kuhusu ushindi tulioupata juu ya mwili wa dhambi, juu ya tabia hiyo ya kale. Tunatumia neno lingine, mwili wa kale, mwili wa dhambi ambao umekuwa ukitenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Na utakaposoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 8, inasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sisi baada ya Kristo kufa na kufufuka, tunaambiwa kwamba tulihuishwa, tulifufuliwa kiroho, na hiyo inatufundisha kutofuata mwili na tamaa zake, bali tuweze kufuata mapenzi ya Roho wa Mungu, mapenzi ya Kristo, na ili tuweze kumpendeza Mungu. Utakaposoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3, Biblia inasema, basi mkiwa umefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa 2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Mtumishi wa Mungu anawaeleza Wakolosai, ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tunapaswa kuyatafuta yaliyo juu mahali Kristo ako, wala sio kufikiria mambo yaliyo duniani ama mambo ya mwili. Na utakaposoma mstari wa 5 hadi wa 6, Biblia inasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Mstari wa 6 unasema, kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Tunaulizwa tuvifishe viungo. Kiingereza wanasema put to death whatever belongs to earthly nature. Tusurubishe, tuweze kuvifisha vitu ama viungo ambavyo vinamuudhi Mungu ama mambo yale ambayo yanasababisha hasira ya Mungu. Na kwa sababu Kristo alikufa kwa sababu yetu, utakaposoma mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema maneno haya: msiambiane uongo, Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Utu wa kale wakati mwingine tunaita mwili wa dhambi. Tunasema haya yote ya zamani kupitia Kristo na kufa na kufufuka kwake, sisi tumeuvua huo utu wa kale pamoja na matendo yake maovu. Alafu tumefanya nini? Mstari wa 10 nasema, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Tunavaa utu mpya, tunakuwa viumbe vipya kwa sababu Kristo amekuja na ametuondolea utumwa wa dhambi. Hali ile ya kutaka kufanya dhambi kila wakati ilisulubishwa. Na hata utakaposoma Wagalatia 5 mstari wa 24 nasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Na kila wakati hata tunapoishi maisha ya Ukristo tunapaswa kuwa na maisha mapya. Na utakaposoma mstari wa 12 wa kitabu cha Wakolosai sura ya 3 utasikia Paulo akisema, basi kwa kuwa umekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Wote ambao wamemwamini Yesu wamefufuliwa pamoja na Yesu, wamehuishwa pamoja na Yesu, maisha yao ya kiroho yameletewa tofauti na Yesu. Wanavaa mwili mpya, wanavaa Kristo. Ndiposa unaona kwamba ni wanyenyekevu, wanajawa na rehema, wamejawa na utu wema, wamejawa na uvumilivu, wamejawa na upole, na ni lile tunalita tunda la Roho. Kwa hivyo wewe ambaye umekuwa ukisikia neno la Mungu, Kristo amefufuka na Mungu naye ametufufua pamoja naye, ili tuishi maisha ya utauwa, wala si kwa maisha ambayo ni ya kusababisha hasira yake. Nataka tuombe ili tuweze kufunga neno la Mungu. Na wewe ambao unahitaji, elewa ya kwamba Mungu anakupenda na atakutana na hitaji lako. Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Tunapoendelea na neno lako, tunaamini neno lako linakutana na kila hoja. Naombea wote ambao wamesikia na wamebebeshwa mizigo mizito, wana mahitaji, ni wagonjwa. Naomba Bwana ukakutane na mahitaji yao yote kulingana na utajiri wako. Na asante kwa sababu Mungu mwaminifu, zidi kuyatenda haya katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye haujamjua Yesu, hatungependa hasira ya Bwana iwe juu yako kwa sababu unaishi maisha ambayo hayampendezi Bwana. Njia moja ya kutorokea hasira ya Mungu ni kumkimbilia Yesu na atakufanya kiumbe kipya. Fuata maneno haya nyumba yangu na utaokolewa. Baba, kwa jina la Yesu, naja mbele yako na mkubali Kristo awe mwokozi wa maisha yangu, na nisamehe dhambi zangu zote na unifanye kiumbe kipya. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Twakupa heshima